Niwaambie jambo moja, wakiona nakeleka sana na haya matokeo, waandike bango, waingie barabarani kwamba Yanga mnaboa, Yanga mnaboa.
Na bora.
Kwa sababu kila anayekuja kwetu lazima apewe saizi yake.
Saizi yake.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja na kuibia kodi kidogo kidogo, kwamba nyingi chache, nyingi chache, nyingi chache, anayefuata
Kidogo. Sijakuelewa.
nyingi chache, nyingi chache, nyingi chache, anayefuata
Leo kwani ilikuwaje kidogo nyingi?
chache,
Leo chache. Nataka kumaanisha kwamba nyingi.
anayefuata
Na ndo Simba au nani?
Yule sio Simba yule kwanza. Yeye alivyocheza na Azam alijihitaji.
Nyuki.
Nyuki ya nani? Nyuki anaishi chooni.
Inzi.
Inzi anafuata uchafu wapi?
Tuone.
Make yeye ni?
Nzi.
Yeye ni? Inzi Azam. Yeye?
Nyuki.
Inzi anafuata uchafu wapi?
Chooni.
Inzi anafuata uchafu?
Chooni.
Make yeye ni?
Shebe kauli yako tata hiyo.
Ngoja. Inzi anafuata uchafu chooni. Yeye ni?
Itajulikana.
Umesikia? Mimi nadhani kwamba mpaka hapa sasa hivi tumeshajua kwa nini alisema tunacheza na inzi game iliyopita. Umenielewa? Kwamba alishajua yeye ni choo, choo kimeanza kufoka.
Ishaanza.
Kimeanza. Si mliona kuanzia pale? Hadi TFF, bodi ya ligi, haifai, ijengwe. Walikuwemo humo. Wamecheza namba ngapi? Wamecheza namba ngapi? Akawa na majibu. Waone ushindi kama huu. Na nataka nikwambie sasa kwenye mchezo wa leo.
Kwa mchezo wa leo sasa nataka uniambie.
Faida ya Watanzania ambacho wamenufaika. Kwanza wameshuhudia mpira safi. Timu zenye ushindani zilizoonyesha uwezo katika pitch. Umeona safu ya ushambuliaji ya Pamba?
Umeiona?
Umeiona ilivyo hatari? Ndio timu pekee, ni timu ya nafasi kwenye ligi kuu inashika nafasi ya pili ukiondoa Yanga ambayo imefika mara nyingi kwenye lango la mpinzani na kupiga mashuti mengi.
Pamba.
Pamba anafuata, amekuwa wa pili.
Ndio.
Cho namba ngapi?
Tuachane na choo turudi kwenye.
Lazima tutaje. Umenielewa? Kila mtu lazima aende wapi?
Usiwakere.
Ngoja. Wakinikera na wakera. Wakinikera na wakera.
Kwa unatamba kila siku baada ya kuonekana kuwa mnazidi kuwa ni timu yenye magoli mengi zaidi. Kiasi mnaendelea kutamba kwa hiyo.
Na tena nikwambie kitu kimoja. La kubwa ambayo naipata mimi. Naipenda klabu yangu na klabu yangu inanipenda mimi. Inanipenda kivipi? Kwa matokeo mazuri na ni bora uwanjani. Mtu una enjoy kama hivi. Sio ukitoka utafikiri kuku mwenye kideli. Hiyo biashara sio kwangu mimi no.
Umemuona lakini ulikuwa unamsubiria kwa hamu kwa muda mrefu, umemuona leo.
Mimi nilikuwa sina shida. Ikangarombo. Nilikuwa sina shida.
Hebu tuelezee kwanza ubunifu wake na ujuzi wake ulivyouona leo.
Kwanza ameingia ndani ya dakika 67. Ndani ya dakika 67 alizokuwa ameingia, yani dakika 67 amefanywa sabu kuingia. Umenielewa? Halafu ndani ya dakika 9 tu kaichafua kidogo hali ya hewa pale. Kawakusanya watu watatu hivi. Kawaleta, kachukua, kamtupia Max Nzengeli. Max Nzengeli akirudisha, nikamwambia wewe Ikangarombo wewe. Kasema sasa hii ni mitambo tu inatestiwa. Sijui ligi kuu ya Tanzania.
Kumbe alikuwa na test mitambo pale.
Haijui. Ndio mara ya kwanza kugusa yani mpira wa NBC. Umenielewa? Ndio mara yake ya kwanza. Kasema ngoja niwaonyeshe. Kasema hivi kwa taarifa ambazo zilizopo. Kanitumia message.
Kuna namba yake.
Mimi si ndio yule yule, soma hapa. Imesema hivi. Sawa, sikia.
Imesemaje? Wasomee.
Na kusomea. Hii nafasi niliyoipata leo ilikuwa ni mwanzo na ni dalili za kwamba kuna watu wanajiita wakubwa kwenye ligi kuu, wanataka kushindana na klabu ya Yanga. Waambie pole, mimi tarehe 8 nitawafanya vibaya.
Hiyo kauli hiyo.
Amesema tarehe 8 Hii ilikuwa ni majaribio tu, ndio mara yake ya kwanza kashatuma salamu.
Fanya vibaya. Salamu kawatumia
Wanajulikana wanaofoka foka.
hiyo tarehe 8.
Tarehe 8 sasa kuna watu wasije akaanza kulaumu. Mimi naamini ndio siku pekee ambayo itakuwa ya kuadhimisha watu kutolewa. Na nataka nikupe faida nyingine. Unajua kuna kocha aliandikiwa mabango kwamba wewe ndio kocha bora ambaye ameshaikuja kufundisha soka la Tanzania na unatufaa kwenye shida na raha. Ramadhani hatumalizi naye, Pasaka tuimbi naye.
Nani huyo?
Huyo huyo sasa hivi unajua kwenye ligi kuu amebaki makocha watatu ambao hawajabadilishwa. Timu tatu tu ambazo hazijabadilisha makocha. Si unajua?
Najua.
Sasa anayefuata, kituo kinachofuata cha kufukuza kocha ni hicho hapo.
Upande wa pili.
Ndio hicho hicho.
Ndugu zenu.
Mimi nakwambia Ramadhani, Pasaka hatupo naye.
Unajua ndo aloleta ubaya ubwela.
Wanaingia sokoni.
Mbona mfanye nini?
Wanaingia sokoni. Ngoja nikwambie. Leo tumecheza sisi soka safi, tumechukua pointi 3, goli 3.
Ndio mmecheza.
Mmemwona Stephane Aziz Ki?
Ha?
La ya kuwa kwenye ndoa. Umeona?
Tupe la ndoa ile.
Mwinyi Zahera alisema hivi.
Au ndo zile nuru zishaanza kuonekana baada ya kuoa.
Ndio maana nakwambia ukioa, yani mtu ukioa, yani ukiwa kwenye ndoa.
Motivation hiyo.
Umenielewa? Kwanza akili inakuwa smart.
Kwa smart.
Wewe mwenyewe unakuwa mwepesi.
Ndio.
Unakuwa unajua sasa hivi tukio hili nifanye nini? Kwa wakati gani? Hana stress sasa hivi nani? Stephane Aziz Ki. Tena yule usimuite Stephane Aziz Ki, muite Traore.
Unamhitaji? Jina jipya hilo.
Traore yule.
Acha we.
Kwenye ligi yetu hapa ndo Traore.
Traore. Manake nini hiyo?
Yule ndo Traore kwenye ligi yetu.
Traore. Ki Azizi.
Ki Aziz Ki. Yani ndo Traore.
Ndo Traore. Kumbe.
Umemwona alivyotangaza kwamba anaenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Akatia ngapi?
Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Hat-trick. Amerudi. Umenielewa? Katia kamba ngapi?
Mbili.
Sasa hivi kaja tena katia kamba ngapi?
Mbili.
Ana goli 7. Waulize upande wao.
Ndani ya muda mfupi hiyo.
Muda?
Fupi.
Mbona matokeo? La ya kuoa.
Ingekuwa tangia ligi ianze.
Bana, sangekuwa MVP mwenyewe.
Angekuwa na magoli mangapi ya 7 kwa bwana? Angekuwa na magoli mangapi?
Mimi nakwambia sasa hivi angekuwa na hesabu kwenye magoli 25, 26.
Ki Azizi.
Aziz Ki. Traore yule.
Traore. No.
Traore yule. Yes.
Na balaa.
Ni balaa yule. Ni balaa. Hamisa Mobetto popote ulipo. Safi, unamshapu vizuri sana Stephane Aziz Ki. Huyo Traore huyo. Hata wewe tena sasa hivi uanze kuitwa Mrs Traore. Aanze kuitwa Mrs Traore.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto sasa hivi aitwe Mrs Traore. Mrs Traore. Safi, mwepesi, anatoa vitu ambavyo vimenyoka, hana stress sasa hivi.
Hebu mpe maua yake aliyetanguliza, alifungua uwanja, alifungua dimba.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Tuna surprise nyingi kutoka Yanga.
Kutoka Yanga.
Mmenielewa?
Ndio.
Last game mliona Khalid Aucho anatupia goli. Mmenielewa? This time mmemwona Boka, Shadrack Boka, mrefu kuliko nguzo ya umeme.
Hatari.
Yule ni mrefu kuliko nguzo. Alafu kiwasha umeme hivi unavyokimbia, yani unawasha hapa sasa hivi. Umenielewa? Unaanza kukimbia kufika Morogoro, kwamba baada ya muda fulani watu wa Morogoro wao wamepata umeme. Unavowaka yeye yuko pale Morogoro.
Kashafika.
Aishafika muda mrefu.
Kumbe noma eh? Hatari.
Wewe achana naye.
Kama noma wa Simba.
Mimi nawaambia kitu kimoja, nani?
Noma
Nani? Wawahi.
wa Simba.
Kile kichocho.
Anaondoka yule.
Kile kichocho nakwambia.
Pesi.
Kichocho. Unajua ugonjwa fulani unaitwa kichocho? Unaufahamu?
Naupata.
Unafahamu?
Naupata.
Kile kichocho.
Unataka kusema noma kwa Boka ingi ndani.
We labda wamchukue yule pale. Yaani vile vichocho viwe labda kama 9 sijui 7 ndio nampata nani mmoja. Boka mmoja.
Noma 7 Boka mmoja.
Bro Boka mmoja. Mimi naambia.
Kumbe
Amini ninachokwambia.
na balaa.
Ndio maana nawaambieni ukweli na uhakika utabaki.
Pale pale. Tuambie mchezaji mwingine ambaye unamuona pale anaweza kawa akaja, labda unamuhisi wewe kwa wewe unavyomuhisi kwamba anaweza kaja Yanga kaanza first 11. Unamuona nani?
Panzu.
Eh?
Panzu.
Nani?
Panzu peke yake.
Hivi unakijua kipindupindu wewe?
Kina hua pale.
Unajua kipindupindu? Unakijua kipindupindu?
Kijua.
Umeona huyu? Ananiambia nini?
Tena.
Miamara hiyo. Miamara hiyo. Ndio maana nakwambia ukiwa unashangilia Yanga muda wote unakuwa safi. Unanenepa, nakula raha.
Sasa Uchebe, baada ya ushindi wa leo, hii ni salamu gani kuelekea michezo inayofuata?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja na narudia. Mmeiona hii inaitwa nini?
Na nilio nini?
Inaitwa nini? Inaitwa nini?
Power Bank.
Inaitwa tarehe 8 waje na power bank.
Power Bank.
Vinginevyo ngoja nikwambie, tarehe 8 waje na nini?
Power Bank inahusiana sana tarehe 8. Power Bank.
Na power bank. Wakija hivi hivi watapasuliwa nyingi. Maana sije kaanza kulaumu Yanga kipindi cha pili mbona wanakuwa kama anaanza mechi.
Maana walikuwa wamebustiwa.
Ndio maana nawaambia wasije kaanza kusema Yanga kipindi cha pili ndo wanaanza mechi. Sisi tunawanyanyasa kweli kweli.
Kwa hapa kodi.
Ni wakatili kweli kweli. Waje na power bank, wasipokuja na power bank, haki ya Mungu mimi nawaambia